Kwenye chart ya Billboard US Afrobeat Songs wiki hii naona wa Nigeria wameitawala kwelikweli, huku ASAKE akitawala zaidi kwa kuingiza ngoma nyingi zinazopatikana kwenye albamu yake ya Lungu Boy, huku nafasi ya kwanza akishika yeye kupitia ngoma yake ya Active akiwa na Travis Scott, wiki ya kwanza ikiwa nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili ni Tyla kupitia ngoma yake inaitwa Water. Nafasi ya tatu ni Calm Down ya kwake Rema akiwa na Selena Gomez. Nafasi ya nne ni ngoma inaitwa Move. Nafasi ya tano ni Love Me JJ ya kwake Tems. Nafasi ya sita ni Jump ya kwake Tyla. Nafasi ya saba ni MMS ya kwake ASAKE akiwa na Wizkid. Nafasi ya nane ni Me and You ya kwake Tems. Nafasi ya tisa ni Truth or Dare ya kwake Tyla. Nafasi ya 10 ni Favorite Girl, huku Diamond Platnumz kupitia ngoma yake ya KOMASAVA akiporomoka kutoka nafasi za 30 na up to nafasi ya 50 wiki hii. Sio habari nzuri sana kwetu sisi wana East Africa, japo still bado yupo kwenye ile orodha even wiki hii. By the way, hii ni chart ambayo inawahusu au inazihusu ngoma za wasanii kutoka hapa barani Afrika. Wao wanatutem kama wote tunafanya mziki wa Afrobeats, yani mziki wa Afrika wao wanauchukulia kama ni Afrobeats. Ndio maana humo ndani utakuta mapiano, humo ndani utakuta kila aina ya muziki, ili mradi tu ni ngoma zinazofanya vizuri huko nchini Marekani za wasanii kutokea hapa barani Afrika. Kwa hiyo wiki hii ngoma ya KOMASAVA imeporomoka kutoka nafasi za 30 na up to nafasi ya 50. Naomba nisiongee sana, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDLE Middle Simba, hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time.